Majirani! Bana, mi leo nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza zile clip ambazo natengeneza za mpira, na kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba wanatengenezaje zile clip zako za mpira. Sasa mimi leo nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza hizo clip za mpira. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, make sure umesubscribe page yangu ya YouTube. Basi full story nitakuwekea huko YouTube, utaenda utasubscribe pale, utaiangalia na itakuelezea jinsi gani huwa natengeneza clip za mpira. Kitu cha kwanza ambacho huwa nakifanya ni kwamba nasikiliza game. No, naangalia game na nakusikiliza pia. Kwamba naangalia na najue unatakiwa ujue kwanza game hii anatangaza mtangazaji gani. Aidha ametangaza Baraka Mpenja, ametangaza Rotan Ngoda, ametangaza Eli Kidedea, ametangaza Gurugano, ametangaza Ahmed Hassani, ametangaza Hashim Ibwe. Yaani mtangazaji yoyote ambaye yule ametangaza basi, au Pasco Kabombe, yoyote ambaye ametangaza, unatakiwa ujue hicho kitu kwanza, huyu ni mtangazaji gani anayetangaza. Kwa maana utakapojua mtu ambaye ametangaza hiyo game, utajua huyu mtu huwa ana tabia gani. Kwa sababu nikimjua kwamba huyu ni Pasco Kabombe, najua tabia za Pasco Kabombe, akitangaza goli atakuwa hivi, akitangaza Baraka atakuwa hivi, akitangaza Gorogano atakuwa hivi, akitangaza Ahmed Hassan itakuwa hivi, akitangaza Hashim Ibwe itakuwa hivi, akitangaza Rotan Ngoda itakuwa hivi, akitangaza Idi Kidedea itakuwa hivi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ujue tabia zake. Hicho ni kitu cha kwanza. Ukishajua hivyo vitu, basi kingine utahitajika kuwa na location. Yaani uwe na sehemu ambayo utakaa, sehemu nzuri ambayo utakaa, kazi yako itasikika vizuri. Kitu kingine, vitu ambavyo unahitajika ufanye before hujafanya kitu chochote. Kitu kingine inahitajika concentration ya akili yako. Hautakiwi uwe na mawazo mengi, sijui umeachwa huko, sijui umefanyaje, no. Unatakiwa na concentration na hicho kitu ambacho unakiangalia au kukisikiliza. Kitu kingine, hakikisha kwamba hichi kitu ambacho naenda kukichukua nakitumia kwa matumizi gani. Kuna siku labda wewe ni Yanga, wewe ni Simba, kwamba usichukue clip kwa sababu tu labda umechukua clip then ukakatakata vipande ukafanya, no. Inatakiwa uwe na content. Yaani nikisema content inamaanisha unatakiwa uwe na kitu ambacho unakilenga. Kwamba kwa mfano nataka nisemee habari ya kusafisha mazingira, lakini huyu amezungumzia mechi ya Yanga, mazingira anaingizaje kwenye mechi ya Yanga? Kwa hiyo ni kitu kama hicho, yani unatakiwa na content kama hiyo kwamba natakiwa nizungumzie kitu fulani. Sio tu uchukue clip kwa vile tu ni ya mpira akatajwa mchezaji wa Yanga, basi umuulize swali amtaje mchezaji, then na wewe umemaliza clip. No, hizo clip hapana. Unatakiwa uwe na content yako kwamba huyu amezungumzia mechi ya Yanga, unaona, na mimi nina content zangu, natakiwa nibadilishe yale maneno ya kwenye Yanga nimvishe maneno yangu ili ilete maana kwamba kile alichokuwa nakisema ajibu huku. Ile ndio inaitwa content. Lakini hii biashara umekata tu, unataja labda sijui kasema kilomita ngapi, kilomita anazitaja kabisa, sijui kilomita 20, sijui no. Ile sio, yani sio creativity ambayo mimi naizungumzia hapa. Unahitajika kuwa na creativity ndio kama hiyo kwamba mtu anazungumzia habari nyingine, wewe unaichukua ile habari unamvisha kwenye habari ya kwako wewe. Sio kijihabari, habari, yani unampa story nzima. Kupitia ile story yake unampa story nzima. Then ndio inakuwa hiyo creativity ambayo naizungumzia hapa. Kwa hiyo concentration ni kitu cha msingi. Kingine unachotakiwa kukijua ni kwamba hii game ina magoli mangapi, yani kwamba yametangazwa magoli mangapi, kwamba kama ni magoli 4, the meaning kwamba hapo footage zako zitakuwa 4. Kwa hiyo utaingia kwenye page yao ya hao ambao wametangaza, utachukua hizo footage zako kama ni 4, utakuja kwako. Umefuatilia kwanza, umesikiliza kile ambacho kimesemwa, na baada ya kusemwa umechukua yale magoli, tuseme magoli 4, umeyachukua yale magoli 4 yani kwa kuya download yapo kwenye simu yako. Unayachukua sasa simu yako, unahitaji kuwa na application au program. Hapa mimi nitatumia kukuelekeza kwa kutumia application, kwa sababu nikisema habari ya program mambo yatakuwa mengi. Nitatumia application. Kwa mfano utachukua, tuseme application gani? Tuseme Power Director. Umechukua, una download, unaingia kwenye Play Store, uka download Power Director, then baada ya kuidownload Power Director una install, unachukua zile footage zako 4 ambazo umezichukua katika page ambazo hao jamaa waliotangaza magoli wameziposti. Unaingia kwenye Power Director, unazichukua zile footage unaziweka kwenye ile Power Director pale. Baada ya kuziweka zile footage unazisikiliza. Kule ulikuwa unasikiliza mpira au kuangalia mpira. Hapa upo kwenye application sasa unazisikiliza zile footage zote, yani unazisikiliza mwanzo mwisho. Ukishazisikiliza tena mwanzo mwisho, unakuwa ushazijua. Unaanza footage ya kwanza moja moja. Unatoa maneno ambayo huyataki, unabakisha ambayo unayataka. Kwa hiyo unatoa neno moja baada ya jingine, kwamba alisema amempiga.
Umeona? Amempiga pale, amempiga mwamvuli pale, yani amempiga kanzu. Umeona? Sasa nasema sasa hapa sitaki neno amempiga, kwa sababu nikisema amempiga hapa vitu vitakuwa vingine. Kwa hiyo hapa amempiga kanzu. Hapa nitafanyaje hapa? Hapa nataka ile neno kanzu. Ah, poa. Namuuliza sasa pale kwani yule alipigwa nini mpaka kakasirika? Kwa hiyo nimetoa ile ame hapo, anakuja anajibu kanzu. Umeona eh? Mwisho wa siku yani unakata kwa mtiririko kama huo, kwamba kama kuna neno unalihitaji unaliacha, kama haulihitaji unaliacha, kwa sababu kuna sometimes wanatumiaga ana au ame au ali. Sasa kuna wakati mwingine ukisema ame na kati labda unataka umuulize wewe ili ieleweke kwamba hilo neno ni la kwako, lazima utoe kitu an ili ionekane na, ili yeye akianza kujibu aanze kujibu na na, ili wewe upate kitu ambacho kinaonekana halisia kweli huyu mtu unazungumza naye wewe. Kwa hiyo unakata katika mfumo huo, unakata footage zako zote. Yaani hizo footage ziko nne, unazikatakata vipande, utapata labda footage labda 20 au zenye dakika zenye sekunde 40 au sekunde 50 ndio zitakazobaki hapo. Kwa hiyo utakavobaki nazo zile tena unaweka, unasikiliza. Hakikisha kitu cha msingi cha kuzingatia, umerelax. Hicho ni kitu kikubwa. Hakikisha umerelax. Yaani usiwe na mawazo, usiwe na watu wanakusemesha semesha, sijui watu wanapiga story, lelelelele, no. Yaani sio tena umeweka footage huku zina umeziplay, unaanza kupiga mastori mengine, sijui nini, watu wanapiga piga makelele, no. Hakikisha umetulia, umekaa sehemu tulivu kabisa. Ndio unasikiliza sasa hizo footage zako ambazo zina sekunde kama 50 au 60 au 40 au 30, whatever wewe mwenyewe ambayo unahitaji clip yako ina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unazisikiliza tena zile footage zile ambazo ushazitoa katika zile footage nne. Unapata vipande vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo unavisikiliza tena. Utakapovisikiliza tena, hapo ndo utapata content ya kwamba hapa hii kwa maneno haya aliyosema natakiwa nizungumzie nini. Au nishakuwa na content yangu. Je, kwa maneno ambayo ameyasema content yangu inaingia kwenye hayo maneno? Tufanye sasa inaingia. Kama ndo inaingia, ndo unaanza kushoot. Clip moja ni kipande kimoja baada ya kingine. Unashoot cha kwanza, unashoot cha pili. Na kitu kingine ambacho unahitajika uwe nacho cha msingi, tunasema concentration, nilisema mara ya kwanza. Yaani utakapokuwa unashoot unatakiwa uangalie kwamba huyu mtu anatumia punch gani. Ndio maana nilikwambia pale lazima uhakikisha unawajua watangazaji ambao wanatangaza. Hakikisha huyu mtu anatumia punch gani. Sehemu ambayo amepoa hutakiwi wewe kuchangamka. Sehemu ambayo amechangamka hutakiwi wewe kupoa. Kwa hiyo yeye akichangamka na wewe changamka. Umeona? Yeye akipoa na wewe unatakiwa upoe. Kwenye kukata hakikisha akisema nini pale, yani kisiwe kile kipande ambacho cha ambience kile kisiwepo. Akimaliza tu nini pale, yani hiyo shot imekata, yani hakikisha umekata. Yani sio nini pale afu ndo unakuja kumjibu eti sijui mimi mwenyewe sielewi, no. Yani hakikisha kwamba akisema nini pale, basi footage yako umeikata mwisho na mwisho, ni neno na neno. Yani kisiwe kipande kile cha ambience, yani pale clip itasababisha clip yako kupoa. Kwa hiyo utakapokuwa na concentration na kumjua kwamba huyu anatumia punch gani, wewe utaweza kwenda naye. Alafu kingine mwili lazima utumie, usitumie tu maneno. Sasa imekuwaje? Lazima utengeneze, yani lazima ujitengeneze, utengeneze engo fulani ambayo itamfurahisha mtazamaji. Yani kwamba yeye kule ukibahatika kumuona mtangazaji anakuwa na ana ile tunasema ana ile spirit kabisa, yani kwamba inapigwa moja hapa, yani walikwenda, yani hivyo, yani anakuwa na ile spirit. Kwa hiyo kama yeye anakuwa na ile spirit, na wewe unatakiwa utengeneze kitu cha kwako kwamba kile unachokifanya yani kimeingia kwenye damu afu kipo kwenye mwili, yani kwamba imekuwaje, yani una hamnacho, yani imekuwaje, yani sijui nitumie neno gani, lakini ndio hivyo kwamba simaanishi na wewe ufanye kama hivyo, ila tengeneza ile spirit yako ambayo punch yako itamfanya yule ambaye unajibizana naye muendelee katika level moja. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia, yani ile concentration na kile kitu. Sasa utakapokata kipande kimoja mpaka kingine utakuwa ushavisikiliza. Ukishavisikiliza unaangalia content yako kwamba je, yes, hapa leo kuna nini? Labda safisha pendezesha Dar es Salaam. Nasema hapana, leo hapa kuna habari ya kuteuliwa. Habari ya kuteuliwa hapa poa. Namtaja jina lake, naambie, "Eh bwana, umesikia nimekuwa mkuu wa mkoa." Hapo kama Pascal Kaombe anakuambia bado sielewi. Kwa hiyo mtu anaweza kusema huyu alimpanga mjibu hivi au vipi? Lakini issue ni kwamba wewe unakavyo edit kipande chako unakiwekaje na yeye unataka ajibuje. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia, content.
Lazima uwe nayo, spirit lazima uwe nayo, mwili wako lazima uwepo. Tafuta sehemu ambayo imetulia, tafuta location ambayo imetulia, usiwe na watu watu, kwa sababu hii clip za kuedit unaweza kutumia almost clip moja kuitengeneza. Ya clip ya sekunde mnaiona ile mimi nafanya dakika moja au sekunde 35 au 40, ile clip moja unaweza kutumia masaa matatu kwa kufuata hivyo vigezo. Kama hautafuata hivyo vigezo unaweza kufanya hata sekunde 10 umemaliza. Lakini kwa mimi ambaye nafuata hivyo vigezo natumia clip moja masaa matatu. Kama hivyo nilivyosema kwamba lazima uangalie mpira. Of course mimi nakushauri pia kama una uwezo, kama huwezi angalia kwenye mabanda, lakini kama una uwezo angalia ukiwa mwenyewe au ukiwa watu watatu wanne ndani peke yenu, kwa sababu utakapoangalia peke yenu kuna faida nyingi utazipata. Kuna baadhi ya maneno utayasikia akiwa anayazungumza mtangazaji, yani utayasikia vizuri, tofauti na ukiwa kwenye mabanda. Unajua atapiga makelele, atanyanyuka, hutosikia, lakini ukiwa huku utasikia. Kwa hiyo kipindi kile unafuatilia ile mechi unaifuatilia inaweza kukutengenezea wewe content ya kujua kwamba unaingiaje katika kutengeneza hizo clip zako. Kwa hiyo utakapochukua baada ya kukata hizo footage utaanza wewe kujiedit. Na nakushauri kwenye kuingiza maneno yako, ingiza kipande kimoja baada ya kingine. Neno la kwanza jishuti, jishuti pale pale, weka neno la kwanza. Utakapoweka neno la kwanza rudi tena play pale, isikilize. Yaani namaanisha kwamba umeshuti mwite Jonas Gerald Laxy Mkude. Umechukua hilo Donald Laxy Mkude, liweke neno, chukua liingize kwenye program, kwenye application yako, likate vizuri, limekamilika, replay mpaka lile la pili. Lile la pili analiulizaje neno la pili? Linasema hivi, lichukue tena hilo, lichukue, njoo lifanye, lichukue liingize kwenye application, play kuanzia la kwanza. Kuna play la kwanza inaenda mpaka kwenye lile neno la pili. Ukisha play lile la pili, la tatu kasemaje? Kasema hivi, njoo fanya tena la tatu, lifanye, lichukue. Unaingiza neno moja baada ya jingine. Baadaye ukija ukiplay yote, unaiona yote ipo kwenye panchi moja. Unakuja sasa, kwa mfano sasa ndo nilikuwa nakuelekeza kwa kutumia application gani, kwa Power Director S. Ukishakuja kwenye Power Director ndio ukishafanya hivyo tayari mwenye clip yako imeisha, unaitoa. Kwa sababu ukisha isave hiyo clip itakuja na neno pale chini Power Director. Kwa hiyo labda hautaki mwenyewe kwamba na haujailipia, inakuja, ndio maana inakuja na watermark. Sasa kama umeilipia haitakuja na watermark, kama haujailipia itakuja na watermark. Sasa kama haujailipia na inakuja na watermark, unaichukua tena ile clip unaitia kwenye InShot. Ukishaitia kwenye InShot unaipandisha volume ili sauti isikike vizuri. Ukishaipandisha volume, kama unahitaji kuedit mwanga, kuongeza mwanga au kupunguza ili ionekane clip nzuri kidogo kwenye quality nzuri, unakuja unaicrop ile clip, unaivuta chini ili ukate lile neno Power Director kama utahitaji. Kama hautahitaji utatumia kimvuli chochote ili kuziba hapo ile neno Power Director kama haupendi. Lakini ukimaliza hapo, kama una kichekesho unakiweka, au kama ushakiweka kule kwenye application ya Power Director fresh, unakuja una save clip yako. Isikilize kwanza, usiposti, isikilize. Mimi huwa nasikiliza hadi dakika 15 clip yangu, naweka replay mpaka kama kuna mtu mwingine akwambia wewe si tayari, naambia no, mimi lazima nisikilize, nihakikishe kila kitu kiko sawa. Unasikiliza clip yako, hakikisha kabla hujaposti umeisikiliza na imekufurahisha wewe mwenyewe kwanza. Yaani ikisha kufurahisha wewe, mtu mwingine lazima aipende, hata kama una followers watatu. Lakini kama imekufurahisha wewe, na mtu mwingine lazima aipende. Basi hivyo ndo ambavyo ninavyofanyaga kwenye clip zangu za kuedit na mpira. Vitu vya kuzingatia kama nilivyokuambia, hakikisha umepata location yako imetulia, haupo kwenye makelele makelele, na kama una uwezo pia usiangalie kwenye mabanda, tafuta sehemu ambayo imetulia, uangalie mpira ili usikilize neno moja baada ya jingine. Kitu kingine, kama una changamoto, chukua zile clip, kaa nazo kwa muda mrefu, zisikilize, zipe content ambayo unaitaka wewe. Kila neno unaloliongea mtangazaji unaweza ukalitumia. Mimi naweza nikatumia clip moja nikatengeneza clip tatu, yani nikatumia footage moja kutengeneza clip tatu. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo huwa nafanyaga. Leo nimeamua nije na wewe, ni share na wewe, kwa sababu na mimi najisikia furaha kuona kwa mtu amevutiwa na kitu changu ambacho nakifanya. Kwa hiyo asanteni sana jamani, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu @Laxy_tz. Bwana, kila sehemu ni Laxy Tz, TikTok Laxy Tz, Instagram Laxy Tz, Facebook Laxy Tz na YouTube ni Laxy Tz. Subscribe YouTube channel yangu ili maisha mengine yaendelee. Kwani Laxy anasemaje? Rabeka majirani.